بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana tena katika jalsa ya tatu ya darasa hizi ambazo kama tuzitoa katika mtandao kama huu. Maudhui yetu tulioanza kuzungumza ilikuwa ni malezi katika Uislamu. Malezi ina maudhui mingi ya kuzungumzwa, lakini leo inshallah taala tutazungumza malezi yanakuwa affected vipi na kusuhubiana. Yani wewe malezi yako, tabia yako inakuwa affected na yule ambaye kwamba utasuhubiana naye, utalazimiana naye. Kwa maana yule ambaye kwamba atakuwa ni rafiki yako, yule ambaye kwamba utakuwa wakaa naye kila mara na mara, yule ambaye kwamba utakuwa waspend naye time nyingi, in one way or another, leo ama kesho atakuathiri, utakuwa tabia yako na yake zalingana. Ima wewe umwathiri yeye ama yeye akuathiri wewe. Ndo hata wenyewe husema atakayetembea na mwizi na yeye huitwa mwizi. Ukitembea na muuzaji sigara, ukikaa na wenye kuvuta sigara utanuka harufu ya sigara. Kwa maana ile tabia yao itakuaffect wewe. Kwa hivyo ni muhimu sana katika malezi, mtu akitaka tabia yake itengee, ama akitaka tabia ya watoto wake itengee, iwe ni tabia nzuri, iwe na mwenendo mzuri, aangalie hawa watoto wangu, ama yeye mwenyewe kama atakujirekebisha malezi yake, aangalie mimi nasuhubiana na nani, mimi nakaa na nani, ndo baadaye aweze kujirekebisha, aweze kuona natija ya tabia yake na tabia na natija ya mwenendo wake ni wale ambao kwamba atakuwa amesuhubiana nao katika maisha yake ndo ameaffect, ama yeye amewaffect wale akawageuza, ima kwa njia nzuri ama kwa njia mbaya. Na hii kuhakikisha maana hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, almar'u ala dini khalilihi, binadamu ni katika, yani yuko katika dini, yani kwa maana yuko katika tabia ya rafiki yake. Ikiwa rafiki yake ni mzuri, na yeye atakuwa mzuri. Ikiwa rafiki yake ni mbaya, na yeye atakuwa mbaya. Yani rafiki ana impact kubwa sana. Rafiki kwa maana unaekaa naye wewe time nyingi katika time yako, either ni skuli unaekaa naye deskmate wako, classmate wako, ama kazini workmate wako ambaye utamfanya ni close na wewe, ama ni rafiki yako mkitoka nje mtoka pamoja, huyo ana impact kubwa sana, atakuja kuacha athari sana, athari kubwa sana katika tabia yako, katika mwenendo wako, ama wewe uache athari kwake yeye. Athari hii yaweza kuwa nzuri, yaweza kuwa mbaya. Na kuonyesha uhatari wa jambo la urafiki na mapelekeo yake ni kwa mpaka siku ya Kiyama, yani al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqun. Siku ya Kiyama wale marafiki waliokuwa wakifuatana kila mara na mara, yani watageukana, yani kwa sababu wewe umenipoteza, huyu atamwambia mwenzake wewe umenipoteza, illa almuttaqun, isipokuwa wale ambao kwamba ni wacha Mungu waliongozana wakaathiriana kwa njia mzuri, kwa njia positive way. Kwa hivyo tuwe na tahadhari sana watoto, na wewe mwenyewe ni nani wakaa naye, ni nani waspend naye time nyingi, kwa sababu kwa wingi mzazi na mama na baba, mama na baba yuko, yani time unaospend na mtoto wako ni ndogo sana katika siku yako. Usiku masaa yale 5 ama 6 ama 7 yuko nyumbani, mingi amelala. Sana sana amekula, akiwa amekula pamoja na wewe kwa siku meal moja, ulimwengu hasa shukuru Mungu. Kwa wingi mtoto meal zote wala nje, yani kama ni skuli amestay, kama ni breakfast amebeba box yake ya chakula ayala kule skuli, lunch box abeba skuli, akirudi nyumbani hata sapa yenyewe mara nyingine haipatikani kuwa wala pamoja na yeye. Na ile kuwa uko na yeye pamoja kula na yeye, utamrekebisha kula ni hivi kwa mkono wa kulia, usile ambacho kwamba kiko karibu yako, usifanye kadha, usifanye kadha, yote ambayo kwamba ni kumwelekeza yule mtoto katika tabia nzuri. Lakini ikiwa wewe sasa asubuhi lunch huko naye, breakfast huko naye, kule skuli amekaa na nani ambaye kwamba yuwala na yeye atamuongoza kula ni hivi, tabia mzuri katika kula ni hivi. Amekaa na nani mchana mzima skuli, wakati wa kucheza kwake, mchezo gani ni mzuri, mchezo gani si mbaya.
Amekaa na nani katika klasini pale, ikiwa mwalimu hayuko, maneno ya kuzungumza, maneno gani ni mazuri, maneno gani mabaya. Yule mwalimu anayemobserve amemchagulia ni mwalimu gani ambaye kwamba ataspend naye kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 10, atakuwa yuamobserve mtoto wako kwa tabia gani ambazo kwamba yule mwalimu mwenyewe anazo zitamuathiri yule mtoto wako ambaye ni mwanafunzi wake. Kwa hivyo suhba ama usuhuba ni jambo muhimu sana katika mtu tabia yake kutengea ama kuharibika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia hadithi nyingi, yani hata kuna hadithi nyingine tuambia yani kuwa wewe unapokaa na mwenzako pia ukikosea yule mwenzako atakuambia kwa yeye kama kioo kwako wewe, kwa sababu binadamu hajioni yeye. Sisi hatuna budi ila kusuhubiana, yani hauwezi kuishi maisha peke yako, lazima utakuwa na rafiki, lazima utakuwa na mtu wa spend night time yako, either awe ndugu awe si ndugu. Kwa wingi huwa si ndugu, ni mtu wa kando. Huyu mtu faida yake inaweza kuwa kwa wewe ikiwa una makosa fulani, yeye atakwambia una kosa fulani, kama kioo kwako wewe, kwa sababu wewe hujioni aibu zako kwa wingi. Yule mwenzako unayekaa naye, katika wajibu ya urafiki, wajibu ya suhba, wajibu ya friendship ni kuwa akiona kosa kwako wewe akwambie kwa njia mzuri umekosa. Lakini urafiki wa leo ni wa kupakana mafuta. Umekosa, yeye atacheka, ndio shaisha siku, na wewe akikosa utacheka, ndio shaisha siku. Lakini wajibu ya usuhba, haki ya urafiki, haki ya friendship ni mwenzako akikosea, wewe wafaa umwelekeze kwa njia mzuri, umwambie hapo umekosa, kwa sababu wewe pia hutopendelea kosa lile kulifanya wewe kesho. Na tukizungumza kusuhubiana leo, sisi kwa wingi tutafahamu kwa kusuhubiana lazima ni rafiki, ni mzazi, ni mwalimu. Siku hizi kuna technology, watu wasuhubiana na simu, mtoto asuhubiana na tab, mtoto asuhubiana na iPad, aweza kusuhubiana na TV, aweza kusuhubiana na redio tuseme, yani mambo ambayo kwamba you spend nayo time nyingi. Kwa hivyo ikiwa time yake nyingi kwa siku ashika iPad ama tab masaa 3, 4, 5, masaa 3 kwa siku, kwa mwezi ni masaa 30. Kwa mwezi ni masaa 90. Masaa 90 hizo ni siku, yani zaidi ya siku nyingi sana. Siku ni masaa 24. Hizo ni siku takriban siku 4 za kurubia, kwa mtu amekaa katika mwezi mzima, yeye amekaa na simu tu, amekaa na tab tu. Huyu mtoto wako ambaye amekaa na tab kuanzia pengine ana 3 years, 4 years, 5 years, ashika tab, ashika simu. Ni vitu gani waangalia katika ile simu? Ni vitu gani wasikiza katika ile simu? Ni vitu gani ambavyo kwamba akisikiza kisha akiona vitamwathiri katika tabia yake, katika moyo wake? Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Yani atuonyesha kuwa inna as-sam'a wal basara, yani masikizi na utazamaji kuangalia, wal fuada, zote hizi wewe unapozungumza usijizungumzie tu, yote haya siku ya kiyama utakwenda kuulizwa. Kwa maana kuwa sam'a na basar, masikizi na unavyoona, ina athari kubwa katika ina connection kubwa na moyo wako ambao kwamba ndio masdar ama ndio source, ndio chanzo, chimbuko ya tabia zako ambazo kwamba ima ni nzuri ama ni mbaya. Ikiwa mtoto katika kutizama zile tab na simu na iPad, ama wewe mwenyewe ambaye kwamba unataka tabia yako itengee, ikiwa waangalia mambo machafu, bila shaka huu moyo ambao kwamba ndo chimbuko la tabia nzuri, chimbuko la tabia nzuri ama mbaya, jicho ndo mlango kuingia kwenye moyo, masikizi ndo mlango wa kupita kwenye moyo. Ikiwa utazoesha nadhari yako kuangalia kwako mambo ya haramu, kuangalia kwako mambo ya sofa, kuangalia kwako vitu vya upotofu, itaharibu, itaathiri moyo wako ambao kwamba itaendelea, itapelekea kuathiri tabia zako na mwenendo wako. Yule mtoto yuwasikiza nyimbo, yuwasikiza maneno ambayo kwamba hayafai kusikizwa, yuangalia vitu ambavyo kwamba badili ya kumtengeza tabia zake zitampeleka pabaya. Kama tunavyoambiwa hizi technology, social media, YouTube, Facebook na mengine ni vitu vyenye upanga upande mbili. Yani ukitumia kwa uzuri itakusaidia, ukitumia kwa ubaya itakusaidia. Waweza kumwekea mtoto wako ukamchagulia, ukadownload katika YouTube yako, yani ukadownload vitu ukasave, ukafunga internet, ukamwekea vitu ambavyo kwamba umedownload aziangalie zile peke yake ambao kwamba umemchagulia, wajue yatazama nini. Kama ni DVD, ni CD, waenda kumkodishia, wajua ni CD gani yenye mafunzo, ni movie gani yenye mafunzo mazuri, yenye kutengeza tabia nzuri, ikamwathiri mtoto huyo akawa na tabia nzuri. Leo katika baadhi ya sababu iliyosababisha mitaa yetu hii kuharibika, kukosa amani kwa sababu ya kupigwa na vipanga na kupokonywa simu na mengine, Ni hizi horror movies ambazo kwamba vijana wetu waangalia waangalia waangalia, kisha wataka kujaribu na wao kuangalia, sisi tutaweza ama hatuwezi. Zenyewe ukiangalia ile wrestling na zingine kwambia please don't try this at home. Lakini sisi mtoto haelewi don't try this. Wewe angalia watoto wangapi ambao kwamba wakiangalia wrestling kisha wajaribu wao kupigana, kurushana kwenye vitanda, kurushana nini. Yote ya kuonyesha kuwa impact na athari ambayo kwamba usuhuba, na nasema tena suhba si lazima rafiki unaekaa naye. Siku hizi watu hawakai tena na marafiki. Siku hizi time nyingi mtu aspend na smartphones, mtu time nyingi you spend na tab na simu na TV. Sasa ile time yako una spend, wa spend na kitu aina gani ambacho kwamba kitakuathiri wewe katika malezi yako wewe na watoto wako ambao kwamba pia waangalia vile vitu kitamwathiri vipi positively ama negatively. Kwa hivyo tuwe makini sana katika usuhba. Usuhba una athari kubwa sana katika mtu kuangalia, na mpaka ndio maana hata hii macho na masikizi katika kuangalia kwa kuna athari kubwa. Ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Yani kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha to lower our gaze, yani tuteremshe maangalizi yetu, tusiangalie vitu ambavyo kwamba havifai kuangaliwa, wanaume na wanawake. Kitu ambacho kwamba ni haramu, shukisha macho yako. Leo uko katika smartphone yako, vitu vingapi mtoto wako ataangalia, ajua hapa nafaa macho kushukisha, kupitisha haraka haraka niangalie chengine, ama hajui? Hajui. Lakini wewe ikiwa hukumchagulia, itakuwa umeanza kufeli katika malezi. Ulipofeli kumchagulia ni vitu gani afaa mtoto wako kusuhubiana nao, ni watu gani mtoto wako afaa kusuhubiana nao katika usuhuba wake. Kwa hivyo suhba, kusuhubiana ni kitu chenye athari kubwa sana katika mwenendo wako. Na kusuhubiana tusema kwa si watu peke yake, hata vitu ambavyo kwamba kama ni DVD, ni TV, ni simu, ni tab ambavyo wasuhubiana nazo, na ndio kwa siku hizi ni wingi sana, mtu time yake kuspend nazo vitu, hizo vitu vina impact kubwa katika kumtengeza mtoto tabia yake, either positively ama negatively. Wenye kutuambia kuhusu athari ya pia urafiki usema wakhtar min al-ashabi kulla murshidi fa innal qarina bil qarini yaqtadi, chagua katika vitu vyenye kusuhubiana nao ama watu wenye kusuhubiana nao, watu wenye kukuongoza, watu wenye mwenendo mzuri ambao kwamba watakuongoza katika wewe utafaidi katika kusuhubiana nao. Fa innal qarina bil qarini yaqtadi, mwenda yani rafiki hufuata, yani hufuata kiongozi wake ni rafiki yake. Yani wewe rafiki yako akiwa ni hivi na wewe utakuwa ni hivi, rafiki yako mzuri utakuwa ni mzuri, rafiki yako akiwa ni mbaya na wewe utakuwa ni mbaya. Fasuhbatul akhyari lilqalbi dawa, mtu kusuhubiana na wema, kusuhubiana na watu wema ni dawa ya moyo, dawa ya moyo, yani kwa maana ni dawa ya kutengeneza tabia zako, ukawa wewe una tabia nzuri, huna hasad, huna chuki, waheshimu wakubwa, wahurumia wadogo. Yote hii yatokamana kwa suhba ya akhyar, kwa wewe una suhba ya watu wema. Suhbatul akhyar lilqalbi dawa, na suhbatul ashrari, wa suhbatul ashrari da'un wa ama, mtu kufuatana na watu waovu, watu wabaya ni maradhi, na yani kuwa mtu kuwa ni kipofu, upofu, kuwa wewe kwa sababu wewe ule ambaye kwamba ni mbaya akupeleka hujui apelekwa wapi, kama kipofu. Kwa hivyo kusuhubiana na watu wabaya ni jambo baya, utapata maradhi ya moyo, maradhi ya tabia mbaya, maradhi ambayo kwamba yatakuaffect wewe dunia na akhera. Na kuonyesha ukubwa wa watu, yani kuangalia wewe wakaa na nani, yani na tufahamu kwa tunaposema kusuhubiana, suhba kubwa zaidi ambayo kwamba mtu atakawe nao kwanza ni suhba yeye na Mola wake, kuwa wewe uwe na time katika siku yako ambayo kwamba wakaa na Mola wako. Bila shaka tumesema ikiwa mtu akaa na mtu mzuri atamuaffect, ikiwa mtu akaa na mtu mbaya atamuaffect. Kwa hivyo hakuna mzuri jalla kama Mungu jalla jalalu. Wewe kwa siku yako una time wakaa na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Mungu ambaye kwamba asema ana jalisu man dhakarani, mimi nimekaa naye yule ambaye kwamba yanitaja mimi. Wewe wamtaja Mungu kwa siku ambayo kwamba umekaa, umeweka hamu zako zote kando, stress zako zote kando, mashughuli yako, simu zako umezifunga, umeweka mambo yote, hutaki kusumbuliwa, umekaa una time umeitenga katika siku yako, mchana wako na usiku wako, Kwa hii ni time ya mimi kusuhubiana na Mungu wangu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakati wa mimi kuwa na khalwa na upweke mimi na Mola wangu peke yangu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ikiwa rafiki mzuri atakuathiri, bila shaka na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukikaa naye atakuathiri, atakupa mazuri ambayo kwamba itakufaa katika mwenendo wako na malezi yako. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ana jalisu man dhakarani. Kwa hivyo suhba ya kwanza ni wewe na Mola wako. Alaka yako wewe na Mola wako iko vipi? Sisi wangapi yapita siku na wiki na mwezi, hakuna siku ambayo kwamba utakaa wachana na swala tano, maana swala zenyewe twaswali kama swala tuko moyo hauko, twaswali kama ni practice imekuwa. Lakini je, umetenga wakati maalum kwa mimi wakati huu nakaa na mtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, moyo wangu umeelekea kwake, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati, yani nimeelekeza mwelekeo wangu kwa Mola peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Yani kwa maana hata akalia nani akaanguka nani, wewe hata akili yako hata isitambue, kwa wewe concentration yako iko 100% kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukapata fadhila ya kusuhubiana na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu na yeye akakuvisha mavazi ya tabia njema, mavazi ya khuluq njema, mavazi ya mwenendo mwema, ambayo kwamba atakuvisha kwa athar ya wewe kukaa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja, kumuomba, kumsabih, kumtakasa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tenga wakati katika siku yako, tenga wakati katika yani usiku wako, mchana wako ama usiku wako. Ni vizuri ikiwa mtu atakuwa na wakati 4 kwa siku ambao kwamba ana upweke na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ni dakika 5 5 kabla alfajri, kwa wewe uko na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamtaja, wasoma dua, wamuomba, wamwelekea Mungu 100%. Baada alfajiri, swala alfajiri mpaka wakati jua likichomoza, kama ni 1 hour, huwezi kukaa 1 hour, kaa 15 minutes ama 30 minutes, ukae umwelekee Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala, umuombe msamaha, umtaje, umtakase, umsifu Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala, subhanaka jalla jalalu, ambaye kwamba yani la yanbaghi, yani Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba la nuhsi thanaan alayhi, kwa hata ukamsifu vipi wewe huwezi kumaliza kumsifu Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukakaa ukamsifu kabla alfajiri dakika chache, baada alfajiri dakika chache, na vile vile kabla ya magharibi dakika chache, na baada almaghrib dakika chache. Ukakaa wakati hizo nne, itakuwa na athari kubwa sana katika moyo wako kutengea, kuwa na tabia nzuri, hasatan hasa tuko katika Ramadhani, wakati wa kabla almaghrib, wakati ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia alisaimi farhatani, mwenye kufunga ana farha mbili. Furaha ya kwanza atakapomkuta Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Furaha ya pili utakapokuwa ufungua mwadhini. Kufungua mwadhini kwanza dua yako ni makbul. Umwelekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala pale, usiangalie sambusa wala viazi. Unazo tende zako tatu umeziweka tayari, ukafungua mwadhini, ukaitikia na mwadhini, usipoteze fadhila za kuitikia mwadhini, na ukapata kumwelekea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ukawa na direct yani connection, direct communication baina wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ukamwekea haja zako, ukamsifu, na yeye Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuvisha na rehema yake, akakuvisha vazi lake la tabia njema ambalo kwamba amemvalisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamsifu innaka la ala khuluqin adhim, kwa wewe bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko juu ya tabia njema. Kuonyesha pia umuhimu wa usuhba na uhatari wake na ukubwa wake na utukufu wake ukitumia kwa uzuri. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wajabat mahabbati lilmutahabbina fiya walmutajalisina fiya, mahaba yangu yamewajibu juu ya wale waliopendana kwa ajili yangu mimi, juu ya wale wanaokaa kwa ajili yangu mimi. Yani watu ambao kwamba usuhuba wao, urafiki wao, wamependana kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekaa pamoja kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo baada ya kuwa wewe wakaa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa katika suhba ya kwanza sema ukae na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Pili, mwingine yoyote utakayekaa naye ukae naye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo utakuwa bado pia uko katika suhba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanzo nasema wewe umekaa na Mola wako, wamtaja, wamsifu, wamtakasa, kisha ukae na watu, lakini wale watu wakaa nao si lingine isipokuwa wakaa nao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado utakuwa katika ile ile circle ya kuwa umekaa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wajabat mahabbati lilmutahabbina fiya walmutajalisina fiya, wale ambao kwamba wapendana kwa ajili yangu mimi watapata mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Wale ambao kwamba wapendana kwa ajili, wamekaa pamoja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi watapata mahaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea Mungu akasema, aina almutahabbuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Yani hawa watu ambao kwamba yani wapendana kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama Mungu atawafunika katika kivuli chake, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni fadhila kubwa sana. Urafiki ni kitu kizuri, lakini ni kitu ambacho kwamba tumesema kina impact kubwa katika tabia ya mtu kuwa nzuri ama kuwa mbaya. Kwa hivyo uangalie vizuri, wachagua nani kama rafiki yako, wachagua nani kama mwendani wako ambaye kwamba utakaa naye, wachagua vitu gani ambavyo kwamba vitabu unavyochagua kusoma, kwa sababu ukisema hata kitabu kusoma, bila shaka utaspend na kile kitabu half an hour, 1 hour ama zaidi. Ni vitu gani wasoma katika vile vitabu wasuhubiana navyo ambavyo vitaku affect katika moyo wako, itaku affect kisha katika tabia yako? Je, itaku affect kwa njia nzuri ama itaku affect kwa njia mbaya? Kitabu kitukufu zaidi ambacho kwamba mtu akisoma kitamu affect kwa njia nzuri, bila shaka ni Qur'an tukufu aliyoteremsha Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan. Kwa hivyo suhubiana na Qur'ani, suhubiana na vitabu vya ilmu, suhubiana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote zinaleta impact nzuri katika mwenendo wako, katika malezi yako, katika malezi ya watoto wako. Ukiwa na wewe utawafundisha kusuhubiana na Qur'ani, kusuhubiana na hadithi, kusuhubiana na maneno ya ulama ambao kwamba ni maneno yenye tabia nzuri, yenye kufundisha maneno mazuri. Kwa hivyo tumesema ukikaa na mtu ukae kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kujua huyo mtu umekaa naye ama umesuhubiana naye ama umependana naye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kwanza ukiwa wewe wafanya kheri atakusaidia kwenye ile kheri. Ukiwa wewe umepotoka kidogo atakuregesha katika kheri, atakukumbusha. Lakini ukiwa na mtu ukifanya baya hakuambii, ukifanya baya bali akusaidie, ukifanya baya akupigie makofi akusherekee, ujue huyu ni wa kunipotosha, huyu ni wa kunipeleka motoni, huyu ndio alosema Mungu al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun, atakuwa ni adui yako siku ya Kiyama. Badala ya kuwa walikuwa ni marafiki siku duniani hapa, mtakuja kuwa ni maadui siku ya Kiyama, kwa sababu kila mmoja huwa amenipoteza au amenipoteza. Illa almuttaqun. Kwa hiyo chagua katika marafiki wale wacha Mungu, wale ambao kwamba ukiteleza atakwambia hapa umeteleza. Chagua katika unaotizama katika smartphones videos ambazo kwamba zitakuongoza, sio videos ambazo kwamba zitakupotosha wewe katika mwenendo ama zitapotosha watoto wako katika tabia njema. Kwa hivyo ni fadhila kubwa sana watu kupendana kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba kisha kupendana kwao yaleta kusuhubiana, kukaa pamoja. Almuhim iwe wao mapenzi yao na kusuhubiana kwao ni kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sarrahu an yajida halawata al-iman falyuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ambaye kwamba ataka kupata utamu wa imani, ikiwa ataka kupata utamu wa imani, utamu wake, basi mpende mtu humpendi isipokuwa kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpende mtu wewe huna lengine unalotaka, si kwa sababu akupa bahasha, si kwa sababu akusifu, si kwa sababu ashare ni vitu vako, si kwa sababu akutetea, si kwa sababu ni kadha wako. Humpendi isipokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata utamu wa imani. Na miongoni pia tumesema kuwa wale ambao kwamba watafunikwa na kivuli cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, katika wale saba, rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili ambao kwamba wamependana kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamependana kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wamekutana kwa ajili ya mapenzi ya Mungu na wakaachana kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Mwaweza kuachana kwa ajili ya mapenzi, kwa sababu mkionana wewe ukiona kwa mimi tabia yangu ni mbaya, nitakudhuru wewe, ama wewe umeona utanidhuru mimi, kwa sababu bana mimi naona tuachane urafiki wetu kwa sababu naogopa nisije nikakupa tabia yangu mbaya. Utakuwa kule kuachana kwenu mmeachana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mkipendana mupendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, almar'u min jalisihi walmar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Kama tulivyosema, mwanadamu yuko katika dini ama tabia ya rafiki yake, basi kila mmoja wenu aangalie asuhubiana na nani, aangalie rafiki yake ni nani. Mtume akasema pia, aljalisu salihu khairun min alwahda. Mtu kuwa na unakaa naye yule rafiki yako akiwa ni mzuri, Ni bora kuliko kuwa peke yako. Mtu kuwa peke yake peke yake si vizuri. Ni bora upate mtu ambaye rafiki ni mzuri, atakuongoza, atakukumbusha. Lakini ikiwa hukupata rafiki mzuri, rafiki ni mbaya, basi Mtume akwambia wal wahdatu khairun min aljalisi su, afadhali uwe peke yako kuliko kuwa na rafiki mbaya. Afadhali ukae peke yako, ikiwa huna rafiki ukae peke yako. Na sasa tuko katika zama watu wengi sio wazuri. Ukiwa waweza kuwa peke yako, kuwa peke yako. Lakini si uko peke yako umeacha watu kisha umeshika smartphone washungua vitu ambavyo kwamba yani ni vibaya zaidi kuliko wale watu. Kwa hivyo angalia wasuhubiana na nani, na katika yenye kusaidia mtoto wako kumpa malezi mazuri katika kusuhubiana, mpeleke katika majalisi ya kheri. Alhamdulillah, ikiwa katika nchi ya Kiislamu ama katika jamii ambayo kwamba Waislamu ni wingi, kuna vikao vya ilmu, nenda naye. Kuna hizbu Qur'ani magharibi msikitini, mchukue, nenda naye mtoto wako. Alfajiri kuna hizbu, mchukue, peleke msikitini, nenda naye. Darasa, nenda naye. Hadhara ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda naye. Vikao vya kukumbuka watu wema waliotangulia, nenda naye. Vikao vya watu wema wanaozungumza, ulama wanaozungumza, nenda naye, na yeye atapata kusikia yale mazuri, hata kama haelewi kusikia bado, lakini ile kukaa na watu wema, na wewe utakuwa katika watu wema. Ukikaa na watu wabaya, na wewe utakuwa katika watu wabaya. Mungu katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, watu ambao kwamba wanaokaa katika majlisi ya ilmu, Mungu subhanahu wa ta'ala tuma malaika wake aliona watu wamekaa wamtaja Mungu subhanahu wa ta'ala. Katika wale wataja Mungu subhanahu wa ta'ala, Mungu akawaambia basi washuhudie kuwa nimewasamehe, nimekadha, nimekadha, nimewapa kadha kadha. Malaika akamwambia kuna mmoja amekaa kando, amekuja ana haja yake, kuna mtu pale amtaka aende zake. Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia humul qaumu, Mungu akamwambia humul qaumu la yashqa bihim, yani ni watu ambao kwamba wale watu wema ukikaa nao, hata aliyekuwa mbaya akikaa nao hawi tena mbaya, atakuwa na yeye ataingizwa kwa rehma ya Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa kusuhubiana na wale watu wema ataingizwa na yeye kuingia katika kundi la watu wema. Kwa hivyo muhimu sana mtu aangalie ampenda nani, asuhubiana na nani, kama tulivyosema, kwa sababu kusuhubiana na mtu yani ni ina athari kubwa katika tabia na malezi na mwenendo wako. Tukimalizia na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yani mathalul jalisi salih kamathali sahibi almisk imma an yuhdhika wa imma an tabta'a minhu. Asema mfano wa rafiki mzuri, mfano wa rafiki mwema, mfano wa yule unayekaa naye mtu ambaye kwamba ni mwema, asema ni kama muuzaji miski, kama muuzaji mafuta mazuri. Imma an yuhdhika wa imma an tabta'a minhu, imma akupatie, akupake, kama kwambia, kama kwa lugha leo ukienda maduka ya perfume, maduka nini, utapakwa kwanza, ambao karibu utapakwa, ushanukia vizuri. Ama ununue, ukanunua utakwenda utafaidika nao vizuri zaidi. Wa imma an tajida minhu rihan, ama asikupe wala usinunue, lakini kule kusongea karibu yake, ye mwenyewe ni mwenye kuuza miski, atanukia vizuri, angalau uchache uchache utapata ile harufu nzuri kwake yeye. Hakukupaka, hukununua, lakini utapata ile harufu nzuri kusikia kutoka kwake yeye. Kisha Mtume akasema wa mathalul jalisi su, yani yule mfano wa yule ambaye kwamba ni rafiki mbaya, asema ni kama yule, yani ni tuseme mtu yote mwenye tabia mbaya, ima tuseme auza uchafu auza nini, atakupatia harufu yake mbaya, ama atakudhuru kwa ile moto wake anaowasha. Almuhim, uzuri utakuwa affect kwa uzuri na ubaya utakuwa affect kwa ubaya. Naam, mtu auliza swali asema, je, mke aweza kumpenda mume wake au mume akampenda mke wake kwa ajili ya Allah? Wakaingia katika hiyo hadithi ya kuwa waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka katika wanaopendana, wanaofaa kupendana zaidi ni mume na mke. Mume na mke ikiwa wamependana, wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ina alama zake. Ikiwa kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ina alama zake, si madai, si maneno kwa mimi nampenda mke wangu kwa ajili ya Allah ama mke anampenda mume wangu kwa ajili ya Allah, la, si maneno, ni ina athari na ina alama zake zenye kuonyesha kwa kweli mapenzi yenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kwa mfano, ikiwa mapenzi yenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza mapenzi yaleta kwa mtu kila mmoja ataka kumridhisha mwenzake. Ikiwa mke na mume apendana, mume ataka kumridhisha mume wake, mume ataka kumridhisha mke wake, na mke ataka kumridhisha mume wake. Huku kuridhishana ni kwa ajili ya mapenzi yenu.
Lakini ikiwa mapenzi yenu ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtaridhishana kwa yale yanayomridhisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, ikiwa mapenzi si kwa ajili ya Mungu, mume wako ataka kufanya kitendo cha haramu katika starehe mathalan, ikiwa sasa yale mapenzi yenu si kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe uta compromise, utaambia madamu mume wangu ataka, madamu hivi ataka, utampatia. Lakini ikiwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huta compromise, utaambia mahali pako ambapo kwamba paka Mungu amekuruhusu ni mpaka hapa, hapa huna ruhusa. Itakuwa yale mapenzi tena kweli umesema ni kwa ajili ya mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mke wako akiwa haswali, ama mume wako ikiwa haswali, ama mume wako ni mlevi, yani ukimwona tabia mbaya kwake hutoiridhia, hutomwonyesha kuwa nimeridhia. Hiyo ndio kumpenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa wewe atakachokifanya kizuri kibaya, dhulumu watu mume wako, wewe umeridhia tu, wewe wampenda, yani bado wamuonyesha tena, si hata kama huwezi kumkataza, humuonyeshe uchukivu wa ile tabia ya kudhulumu watu ndugu zake, ya kudhulumu pengine mke wake mwingine amdhulumu, ama yeye mke wako ana makosa fulani kwa mamake afanya, wewe waridhia tu, wanyamaza. Hao mapenzi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi kwa ajili ya Allah ni kuongozana kwa ajili ya Allah. Ikiwa mke wako yeye na mamake ama yeye na familia yake yote hawaelewani, na wewe wamsupport katika kutoelewana pale kwake, na hata kama yeye na makosa, itakuwa yale mapenzi si kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muongozane kupelekana karibu nyote na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kulea watoto wetu kwa njia njema, wenye sisi wenyewe kujilea, kujirekebisha tabia zetu. Na tumesema kusuhubiana ni impact kubwa, aidha na watu ama na vitu tunavyosuhubiana navyo. Kwa hivyo tuangalie, falyanzur ahadukum man yukhalil. Falyanzur, tumetuambia falyanzur ahadukum man yukhalil, kila mmoja wenu aangalie ni kitu gani, ni nani asuhubiana naye katika watu, na pia kwa lugha leo ni kitu gani wasuhubiana nacho, ni maangalizi gani wasuhubiana nayo, ni masikizi gani ni vitu gani vya kusikia wasuhubiana navyo katika kusikiza, ni watu gani wakupatia companionship wakaa nao, wakupa company katika kukaa nao, katika kutoka kwenda out na manini. Tuwe makini sana, hili jambo ni jambo hatari sana, either liku affect kwa njia nzuri ama kwa njia mbaya. Unapompeleka mtoto wako skuli, wamchagulia skuli ambayo kwamba ina walimu umesikia wana tabia nzuri, ina wanafunzi wazuri, ama wamchagulia skuli ambayo kwamba kuna gomba tu kule, watu wanajua kuna leakage kule, hata kama atapata tabia mbaya, walimu wabaya, madamu atapata gomba atapasi, utamchagulia skuli ile, utakuwa wampoteza mtoto wako. Angalia skuli ambayo kwamba au madrasa, mtoto wako atakuwa na suhba njema ya walimu na ya marafiki, kule ndo ana spend time nyingi. Na nyumbani kwako ukiwa mtoto akiwa amekuja, kaa naye. Sisi tuna janga kubwa kuwa nyumbani mtoto hakai na babake, nyumbani mtoto hakai na mamake. Ukipata baba na mama kukaa na watoto wao kula pamoja kwa wiki mara moja, siku hizi shukuru Mungu. Aweza kila mmoja wakati wa kula, kila mmoja ukivyake, huwa atakula time yake, lakini ile kula pamoja yenyewe kuna mengi mweza kufundishana katika sunna, katika tabia njema. Ndio baadaye mtoto wako akaenda kwingine kula, atakuwa yajua adabu na maadili ya kula. Lakini wewe hukula naye nyumbani, hukumfundisha, akaenda kwingine aenda kufanya mambo aibu aibu, aseme kisha nyumbani kwao watu waseme hakufundishwa kwao. Haya yote yatokea na umuhimu wa suhba. Kwanza uwe na suhba na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wewe mzazi uwe na suhba na watoto wako, na uwe na suhba na watu wengine, lakini suhba yenu isiwe isipokuwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa as'ada Allahu awqatakum wa Ramadan mubarak wa sawm maqbul.